Alafu vijana, ngoja niwaambie wadada, wakaka wanapenda sana kumwangalia mwanamke ambaye ameonyesha maungo yake asili. Wanapenda sana kumuona mwanamke ambaye ameonyesha maungo yake asili, ila hawezi kumuoa. Wataangalia tu, cheki paja lile, ila hataoa. Sema yule sio wa kuoa yule. Kwa hiyo kuangalia, nafikiri hawataangalia. Ha, wataangalia. Wataangalia ila hawataoa. Sema pale hamna mtu wa kuoa. Kahaba. Takufananisha na makahaba. Kwa hiyo be a decent lady. Shona nguo yako nzuri. Kama ni maziwa yanajulikana ni maziwa, yafunikwe vizuri, yatafunguliwa kwa wakati mwafaka. Kama ni mapaja unayo mazuri, usituonyeshe, yafunike, umsubirie muhusika mwenyewe ndio utakuja kumuonyesha. Uzuri wote ulionao ndani ya nguo hatutakiwi kuuona nje. Ndio maana zinaitwa sehemu za siri. Unafikiri kwa nini zinaitwa sehemu za siri? Private parts, because they are supposed to be private. Napaswa ziwe za siri kweli, sio za kuonyesha onyesha. Vya sirini unaviletaje hadharani? So be careful wa dada. Na jambo la ngapi? La sita, mwanamke asiyekutii wewe wakati wa uchumba hawezi kukutii wakati wa ndoa. Kipimo kingine cha kumpima mwanamke anayekufaa ni yule ambaye ana nidhamu na kukuheshimu katika kipindi cha uchumba. Kama hawezi kukutii, unamwambia jambo, bwana, simbabaishi. Usitarajie atakuheshimu kwenye ndoa. Kwenye ndoa ndo itakuwa mbaya zaidi, na nilishawapa kanuni. Jambo la saba, mwanamke ambaye anachukia mama yako sasa atakuchukia na wewe pia baadaye. Mwanamke ambaye anakupenda wewe lakini hampendi mama yako, hapendi wazazi wako. Ah, mi bwana, mi my dear, lakini mimi mizazi yako bwana. Kesho ni zamu yako. Na jambo la saba, mwanamke ambaye ana jambo la nane, mwanamke asiye kuwa mzuri ndani, hata kama ni mzuri namna gani nje, hawezi kuwa mke wa kukufaa, hawezi kuwa mke sahihi. Kwa hiyo kwenye ndoa tunasema you must have a balanced picture. Usioe mtu kwa eneo moja. Usioe mtu kwa kumwangalia nje tu kwamba ni mzuri, ni mrembo, ana figa, ana nini, that is one. Ongeza namba mbili, isiwe namba moja. Ikiwa namba moja utapata shida kwenye ndoa. Ukioa mwanamke ambaye ni mzuri tu nje na sio mzuri ndani, utapata shida kwenye ndoa. Ongeza namba ya pili, lazima awe mzuri ndani na nje. Lazima awe ni mzuri wa uso, akuvutie umbo, akuvutie nini, lakini ndiye character, tabia zake pia ziwe nzuri, maisha yake yawe mazuri, yawe masafi. Kwa hiyo ana uzuri wa nje, ana uzuri wa ndani pia, then ndoa itakuwa nzuri. Kwa hiyo ukioa tu ambaye ni mzuri wa uso na ukasema bwana, wanakuambia kabisa tabia zake na umezisoma na umeziona, unasema bwana, I can't afford to lose her. Mimi namuoa hivyo hivyo bwana, nitamfundishaga mbele ya safari atabadilika, atakuwa na tabia nzuri. Umekula mkenge. Lakini kwa upande wa pili ambao mara nyingi nimewasikia watumishi wenzangu wanawapotosha vijana, ni kuwaambia vijana wasijali kuhusu nje, waangalie ndani tu. Usijali kuhusu umbile la mwanamke, usijali kuhusu sura yake, usijali kuhusu anachofananaje. Wewe angalia amejaa roho kiasi gani. Angalia ananena kwa lugha, anampenda Mungu, kamwishia Mungu. Usijali sura, usijali umbile. Angalia ndani. Ni Mungu tu ndo huwa anaangalia ndani. Anavutwa na ndani zaidi ya nje. Lakini we kama mwanadamu, mimi nakushauri angalia ndani na nje. Usiangalie ndani peke yake, wala usiangalie nje peke yake. Usiangalie nje tu sura, figa, nini. Hiyo itakuwa ni mguu mmoja. Angalia na mguu wa pili ndani. Ndani kuko sawa.
Lakini pia usiangalie ndani tu, kwamba kwa kweli ndani, kwa kweli kiroho, kwa kweli amejaa roho. Kwa kweli amejaa roho. Hai, sasa ukimwangalia yani pua ile hivi kweli watoto wangu ndio waje wafanane na ile pua? Ah, bwana mimi nikishafika hapo. Ila kiroho, kiroho yani. Siku moja nilikuwa nafundisha, nilikuwa na vijana, sijui tulikuwa wapi, Bongo sijui wapi pale. Akaja kijana mmoja akauliza, mchungaji, sasa mimi kwa nimempenda, nataka kumuoa, tumekubaliana tunaoana, lakini sasa yani kwa kweli nampenda Mungu, napenda commitment yake ya Mungu na nimemchumbia, ni mchumba wangu. Lakini sasa yani kinachoniumiza moyo mpaka inanifanya sina raha naye. Yani nikimwangalia hapa kifuani, yani hana kitu, hamna kitu. Kweupe kabisa. Sasa mpaka najisasa, sasa jamani, mchungaji, sasa utanisaidia nitaoaje mtu ambaye yani, nikaambia si utafute wenye vitu kifuani. Kwa sababu wewe hauoi malaika. Mtu unayemuoa unapaswa umpende kwanza kwa nje, kwa muonekano, kwa sababu ndio mtu ambaye utalala naye kitandani, ndio mtu ambaye ukienda sebuleni utamkuta, ndio mtu ambaye ukienda jikoni utamkuta, ndio mtu ambaye ukienda bafuni utamkuta, ndio mtu ambaye ukitoka nje ya fence utamkuta, ndio mtu ambaye ukienda kazini ukirudi nyumbani utamkuta, ukienda safari ukirudi tena utamkuta. Utamkuta kwa miaka 80 ijayo. Sio Roho Mtakatifu. Pale kitandani hata hutakuwa wewe na Roho Mtakatifu. Atakuwepo mtu ambaye anapaswa akuvutie ili ukabidhi, umwage moyo wako, commitment zako zote pale. Sio kwa mtu mwingine tena nje. Una nafasi moja tu ya kuchagua. Kwa kama maziwa ndio tatizo, tafuta wenye maziwa. Nikamwambia kijana, tafuta wenye maziwa. Usibaki unalia hapa, unang'ang'ana, unaoa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. You have to balance the two. Lazima umpende kwa nje, umfurahie. Na kwa ndani pia angalia character zake. Lazima ibalance. Ndio maana Mungu alituumba kwa balance. Tuna miguu mingapi? Sio mmoja. Tuna miguu miwili. Kwa nini Mungu alitupa miguu miwili? Kila mmoja una kazi yake. Kuna mguu wa kulia, kuna mguu wa kushoto. Ndio Mungu alikuwa na uwezo wa kutuumbia mguu mmoja tu, likitokea hapa chini linaenda mmoja mpaka chini, linakuwa na kama gololi hivi kule chini. Kwa hiyo tungekuwa tunatembea sio kwa kupiga miguu, ina slide tu yenyewe. Muona wale jamaa wanaita nini, skateboard. Wanashika kadude fulani hivi, kana matairi tu chini, unakadandia pale ta ta ta, kana kuselelesha hivi. Mungu alikuwa na uwezo wa kutuwekea miguu kama hiyo, tunaseleleka hivi na tungeenda. Lakini akasema hamna kuseleleka, ataweka kulia na kushoto. Kulia, kushoto, kulia, kushoto. Kwa nini? Because he's a God of balance. Ana balance mambo lazima yakae mraba, yamekaa vizuri. Huku kumebalance na huku kumebalance. Ndio maana tuna mikono miwili. Kwa nini Mungu hakutupa mkono mmoja? Alikuwa na uwezo wa kutupa mkono lirefu tu limoja linatosha kufanya shughuli zote. Lakini Mungu akatupa mikono mingapi? Miwili. Kwa nini? Kwa sababu ya balance. He's God of balance. Sio Mungu wa upande mmoja. Alitupa macho mawili. Jicho linaona hivi, ile lingine linaona hivi. Tupa masikio mawili, ile lingine nasikia hiki, lingine nasikia hiki. Mungu akawa na uwezo wa kutupa sikio moja tu linakaa juu ya kichwa hapa kama dishi. Na lingekuwa na uwezo wa kurekodi na kuchukua kila kitu. Mbona dishi ni moja na linaona channel zote? Lakini Mungu akasema, nitawapa masikio mangapi? Mawili. Why? Kwa sababu it's a God of balance. Alikuwa na uwezo wa kutupa kalio moja tu. Kikaa hivyo akaona nitawapa mawili ili ukikaa unakuwa umekaa sawa. Vinginevyo tukiwa tumekaa ungekuwa umekaa kama umekaa mlimani hivi au kwenye kichuguu. Lakini Mungu akasema hata makalio yatakuwa mawili. Why? Kwa sababu is a God of balance. Ni Mungu wa balance. Wadada hao wana maziwa mawili. Nani hapa ana ziwa moja? Hamna. Wana maziwa mawili. Kwa nini maziwa mawili? Mungu alikuwa na uwezo wa kutengeneza ziwa moja tu likakaa katikati hapa. Refu kama mpira wa kumwagilia nyanya ule. Mtoto anaweza kanyonyea hata kule kwenye gari, wewe unaendelea shughuli zako huko.
Unaendelea na kufanya kazi zako, unafua, mtoto yuko kule ananyonya. Unachungulia tu, unamuuliza umemaliza? Mama, unalivuta, unalitumbukiza. Alikuwa na uwezo huo, lakini aliamua kukupa mawili kwa sababu is the God of balance. Kwa hiyo namalizia kwa kusema usioe kiroho tu ukasahau mwili, na usioe mwili tu ukasahau roho. It has to balance. Wadada, usiolewe tu kwa sababu kijana anampenda Mungu. Anakuvutia. Una uwezo wa kumtambulisha mbele za watu. Sio unakuolewa na mkaka eti kwa sababu tu amejaa roho. Unakutana na marafiki zako, nani sasa yule nani mbona uko unaona mkaka fulani tu hivyo pale kanisani. Una ujasiri wa kumtambulisha mumeo. Marafiki zako wa shule wanakutana na wewe bwana Mlimani City kule. Yule nani kaka pale tumepita mmeongozana naye nani yule? Mkaka mmoja tu tunaimba naye kwaya huko kanisani ndio. Sijui anatafuta nyuzi za gitaa, sijui nyuzi za nini. Olewa na mtu ambaye utakuwa na ujasiri wa kumtambulisha mbele za watu. Olewa na mtu ambaye utakuwa na uwezo wa kujivunia. Jamani, this is my husband. Olewa na mtu ambaye utakuwa unaweza kumpiga picha na kumpost na kuposti. Kwamba jamani, huyu ndio mke wangu. Kuna watu nawafuatilia kwenye Facebook, kwenye mitandao, hawezi kuposti picha ya mume wake, hawezi kuposti picha ya mke wake. Hawezi. Sababu watu watamuuliza, hey, naona wameposti sijui mama mzazi yule, sijui ni auntie, sijui ni nani. Kwa hiyo anaamua tu bwana, yasiwe shida, aposti. Kwa nini ujitese? Ndoa ni maisha ya raha, ndoa ni maisha mazuri. Kwa hiyo usikubali kuangukia upande mmoja. Kama ni mdada, olewa na kaka ambaye kiroho yuko vizuri, lakini usiishie hapo. Kimwili pia, appearance yake inakuvutia. Kama haikuvutii, sio lazima. Usiolewe na mtu ambaye hakuvutii, kwa sababu atakutesa kwenye maisha. Na kama ni mkaka, usioe mdada kwa sababu tu ya kiroho, lakini hujampenda. Oa mtu ambaye amekamilika, unampenda. Kama ni kiroho kiko vizuri, kama ni kimwili yuko vizuri,